Ile kwa niaba ya Tanganyika Law Society ninapenda kutoa pole na salamu zetu za rambirambi kwa ndugu, jamaa, marafiki wa viongozi wetu ambao wametutoka. Maalim Seif Sharif Hamad ambaye makamu wa kwanza wa serikali ya Umoja wa Kitaifa wa Zanzibar, katibu mkuu kiongozi John Kijazi, hao wametutoka. Tunasikitika sana, tunapenda kwamba tunasema pole sana kwa familia, wametumikia nchi yetu kwa namna walivyoweza kuitumikia. Tunasema inasikitisha, lakini Mungu amewaita. Tunashukuru kwa msaada, kwa kazi zote walizotufanyia, misingi waliotuachia. Tunaomba Mungu awaonee huruma na awapumzike katika uzima wa milele. Aidha, tunatoa pole sana kwa ndugu, jamaa na marafiki wa mawakili na wanasheria wenzetu pamoja na majaji ambao wametutoka. Kama nilivyosema, tokea mwezi Januari 1 mpaka tarehe 20 na mpaka tarehe 18 Februari 2021 tumepoteza jumla ya mawakili 25, na kati ya hapo ni majaji wawili wastaafu. Napenda kusema sana, tumeguswa sana. Kama nilivyosema, baadhi yao walitumia ujumbe wa buriani wakisema hali ya ugonjwa ni mbaya, uwezekano wa kupona ni mdogo, na kweli hawakupona, wakawa wametutoka. Tunasema poleni sana, na tunamwomba Mwenyezi Mungu awarehemu, awasamehe dhambi zao walizozitenda hapa duniani, ayakumbuke na kuyatukuza mema yao mengi ambayo waliyatenda, na kwa huruma yake kuu aweze kuzipokea roho zao katika uzima wa milele. Amina.
Wakili TV, kitovu cha sheria.